Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Kwa hiyo kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifili Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akihojiwa na New York Times amesema kwamba akiwa makamu wa rais kuna muda ilikuwa ni vigumu kufanya kazi na rais wa kipindi hicho hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kuongeza kuwa alikuwa akipingana naye kwenye mambo mengi ikiwemo kuhusu swala la ugonjwa wa Uviko 19. Sasa hii ni moja ya kauli ambayo ameisema Rais Samia Suluhu Hassan alifanyiwa mahojiano huko nchini Marekani na New York Times na kusema hayo mengi zaidi, kwa sababu unajua Rais Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye pia amefanya kazi kwa karibu na hayati John Pombe Joseph Magufuli, yeye akiwa ni makamu wa rais, huku John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho amekizungumza ama amekisema kwa kina, lakini hiki watu wanakitathmini kwa kina ni kwa namna gani ambavyo wao wanaweza kukiona ama ikawa kikubwa na kikubwa zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapo Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.